بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، فإن من المسلم به عند أهل العلم والعقل بقاء الحق والباطل في صراع إلى قيام الساعة، ولكل منهما دعاته وأنصاره. فأهل الحق يريدون هداية الأمة، وأهل الباطل يسعون لإذلالها. Ndugu zanguni, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ifahamike kwamba katika mambo yenye kukubalika kwa ahlul ilmi na watu wenye maarifa na akili zao ni kuwa mapambano baina ya haki na batil yataendelea mpaka kusimama kiyama, kwa sababu kila moja katika viwili hivi vina walinganizi wake, vile vile kuna watetezi wake. Watu wa haki wanakusudia kuongoza umma, lakini watu wa batil Wanafanya juhudi hali ya juu katika kuupoteza umma. Walilmutaammil liahwali almuslimin alyawm fi sharqiha wa gharbiha, na kumwenye kuzingatia hali za Waislamu hivi leo katika mashariki ya ardhi vile vile magharibi ya ardhi, ataona maajabu makubwa sana, kana kwamba Mtume alayhi salatu wassalam siye yule aliyesema taraktukum fil mahajjati albayda, nimekuacheni ninyi katika njia nyeupe, lailuha kanahariha, usiku wake kama vile mchana wake. Njia nyeupe ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaizungumza njia hiyo, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Na hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, na wala msifuate vinjia hivi vichocho visije vikakutoeni katika njia yangu au njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume alayhi salatu wassalam akaitafsiri njia hii kwa kuchora mstari katikati, lakini pia akachora mistari mingine upande wa kulia na upande wa kushoto, alafu akaashiria ule mstari wa katikati akasema hadha sabilullah, hii iliyo katikati, hii iliyonyooka ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hizi zilizoko pembezoni, imma upande wa kulia au upande wa kushoto, kila njia katika hizi kuna sheitani analingania katika njia hizo. Ndugu zanguni, kama alivyotangulia ndugu yangu kueleza maudhuu yangu kwa wakati huu, mimi nimepewa maudhuu ya Khawarij, al-Khawarij. Tutajifunza katika maudhuu hii kwanza kuhusiana na taarifu ya Khawarij, lakini pia tutajifunza ma hiya sifatuhum, ni zipi sifa zao. Pia tutajifunza wa ala man utlika hadha al-ism, ni nani wameitiwa jina hili la Khawarij. Tutajifunza pia aqwal ahli al-ilmi fihim, kauli za wanachuoni kwa wao, yani makhawarij. Na je, zimetajwa ahadithi kwa wao, yani makhawarij, Mtume alayhi salatu wassalam kawazungumzia wao? Walimadha sumiyat hadhihi at-taifa bihadha al-ism, kwa nini kundi hili, kwa nini pote hili limeitiwa jina hili la Khawarij? Haya ndiyo biidhnillahi alkarim tutayaona katika muhadhara huu. Ahlul ilmi wanasema al-khawarij mufraduha khariji nisbatun likalimati khuruj. Khawarij Mufradi wake watokana na neno khariji. Mufradi wake ni neno khariji, na hii ni nisba ya neno khuruj, nisba ya neno khuruj. Wal khawarij, na makhawarij, humul kharijuna ala imami zamanihim. Makhawarij ni wale wenye kutoka katika taa ya kiongozi wa zama zao. Khawarij ni wale wenye kutoka katika taa ya kiongozi wa zama zao. Ni mamoja atatoka kwa kauli au ni mamoja atatoka kwa vitendo, hata ikiwezekana kwa kubeba silaha. Hawa wanaitwa makhawarij. Wa aidan hum at-ta'ifatu kharajat ala amiri al-mu'minin Ali bin Abi Talib. Vile vile khawarij ni kile kipote, ni kile kikundi kilichotoka katika taa ya amiri al-mu'minin Ali bin Abi Talib baada maarakati Siffin, baada ya vita ya Siffin. Vita ya Siffin ni vita ambavyo vilipiganwa baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan. Baada ya kuuliwa Khalifa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, akafanyiwa bai'a Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Muawiya bin Abi Sufyan yeye hakumfanyia bai'a Ali bin Abi Talib kwa sababu alikuwa katika ijtihad akisema hatomuunga mkono mpaka kwanza awatafute wale waliomuua Uthman bin Affan kisha awasimamishie kisasi. Na Ali bin Abi Talib kwa sababu ndiyo khalifa kiongozi, akawa na muono kwamba kwa hali ilivyo, machafuko yalivyo, nchi haijatulia, ni mapema sana, tuungane tuwe kitu kimoja, alafu baada ya hapo tutawatafuta, tutawasimamishia kisasi. Hali ilikuwa hivi mpaka wakaenda wakakutana wakapigana katika sehemu inaitwa Siffin. Kwa hivyo Khawarij vile vile ni wale ambao walitoka katika twaa ya Ali bin Abi Talib, Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Na hii ilikuja baada ya pande mbili kuona kwamba sasa umefika wakati kufanyike sulhu baina yao. Pande moja ikanyanyua mashafu, ishara ya kwamba sasa watu wanataka kuhukumiana kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Ali bin Abi Talib alipinga hilo, akasema hawa wanafanya khadaa, wanafanya khadaa, si kweli. Lakini alikinaishwa Ali bin Abi Talib mpaka alipokubali katika jambo hilo, lakini kakubali baadaye wale wale ambao katika jeshi la Ali bin Abi Talib walikuwa wanamsihi khalifa kwamba akubali kufanya sulhu na upande wa pili, wale wale baadhi yao wakameguka kwa hoja ya kwamba wewe umewafanya mahakimu ni watu badala ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yalienda hivyo mpaka wakapigana watu. Ashahid ni kuwa khawarij, katika makhawarij ni wale ambao walitoka katika taa ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Lakini pia kiangalie katika Al-Mu'jam Al-Wasit, anaeleza nani khawarij. Anasema firqatun min al-firaq al-islamiyya kharaju ala amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib wa khalafu ra'yahu wa yutlaq ala man kharaja ala al-khulafa'i wa nahwihim. Katika Al-Mu'jam Al-Wasit anaelezea nani khawarij, anasema ni firqa, ni kikundi, min alfiraq alislamiyya, katika vikundi vya Kiislamu, kharaju ala al-Imam Ali bin Abi Talib, ambao walitoka katika taa ya Imam Ali bin Abi Talib, wa khalafu ra'yahu, na wakaenda kinyume na ra'yi yake. Wa yutlaqu ala man kharaja ala al-khulafai wa nahwihim, lakini jina hili la khawarij wanaitiwa kila wale ambao wanatoka katika twaa ya kiongozi wao, khalifa akiwa au kiongozi mfano wake. Khawarij ni kila yule ambaye anatoka katika twaa ya yule kiongozi wake, anaambiwa yeye ni khawarij. Lakini pia mfano wa taarifu hii ameielezea sahibu al-Milal wan-Nihal kuwa ni nani khawarij. Anasema al-khawarij bitarifi al-am, khawarij kwa maelezo, kwa taarifu yenye kukusanya, kullu man kharaja ala al-imam al-haqqi, khawarij ni kila yule ambaye anatoka katika twaa ya kiongozi wa haki, alladhi ittafaqat aljama'atu alayhi, kiongozi ambaye watu wameafikiana juu yake kwamba fulani ni kiongozi, wewe ukatoka katika twaa yake, yusamma kharijian, mtu huyo ataitwa kharijia. Kila yule ambaye anatoka katika twaa ya kiongozi ambaye watu wamewafikiana kwamba yeye huyo ni kiongozi, basi mtu huyo anaitwa kharijia. Kwa taarifu hizi ndugu zanguni, tunajifunza mengi sana. Kwa taarifu hizi tunajifunza mengi sana pale ambapo wengi katika sisi hatuchomoki wala hatunusuriki kutokana na taarifa hizi, kwa sababu hata ukisikia katika mazungumzo ya kawaida kuna watu humu wanatoka katika twaa ya kiongozi kwa maneno, wakawatusi viongozi, wakawasema vibaya viongozi, bali wako watu wanatoka katika twaa ya kiongozi kwa vitendo, wakabeba silaha, wakaingia maporini, wakaenda kuyafanya ya kuyafanya. Hawa wote hawa wanaingia kwamba wao ni katika makhawarij. Intabih, ukisikia mtu kazi yake siku zote ni kuwasema viongozi vibaya, basi zinduka sana, fulani kadha, fulani kadha, zinduka, jua kwamba huu au huyu ni katika wale wale. Katika taarifu hizi tujifunza hayo. Lakini pia wanachuoni wanaelezea asma'uhum walimadha summu biha, majina ya makhawarij, katika majina ya makhawarij na kwa nini wameitwa kwa majina hayo. Wanaeleza wanachuoni, sumiyat hadhihi alfirqa ad-dalla bil khawarij Likhurujihim ala al-Imam Ali radhiyallahu anhu. Pote hili liliitwa makhawarij kwa sababu ya kutoka katika taa ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Waliitwa makhawarij kwa sababu hiyo, walitoka katika taa ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib wakaitwa makhawarij. Lakini pia wana majina mengine, kundi hili wanaitiwa kwa majina hayo. Miongoni mwa majina yao ni Al-Haruriya, pia nayo ni jina katika majina ya makhawarij. Na waliitwa Haruriya linuzulihim ala mantiqati tusamma Harura, kwa sababu walishukia mahala panaitwa Harura baada infisalihim an jeshi Ali, baada ya kujitenga kwao katika jeshi la Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, wakaenda kuishi huko. Kwa hivyo jingine katika majina yao ni Al-Haruriya. Wanachuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wanawajua kwa majina hayo. Pia katika majina yao wanaitwa Ashurrat liqaulihim sharaina anfusana fi ta'ati Allah ay bi'naha bil janna. Katika majina yao wanaitwa Ashurrat kwa kauli yao wanaposema kwamba tumeziuza nafsi zetu katika taa, wakiwa wanakusudia kwamba wameuza nafsi zao kwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana kuna bwana mmoja alikamatwa huko India na askari, alikuwa amevaa mabomu. Alipokaguliwa akasachiwa akakutwa na hali hiyo, wakamuuliza, hivi wewe ni akili gani imekupelekea kujiua, kwamba uende mahala ukajilipue ufe wewe mwenyewe na watu wengine, nini kimekupelekea? Akawajibu akawaambia, mimi nakusudia chakula cha asha nikale pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Yani wenyewe wenyewe wakiwa wanafanya vitendo hivi wanadhani kwamba ndio wanafanya taa. Wakiwa wanafanya vitendo hivi wanaamini na kudhani kwamba wako katika taa, na maneno yao wanayoyafanya, vitendo vyao wanavyovifanya moja kwa moja ni vitendo vyenye kuridhiwa, na mwisho wa hayo ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo moja katika majina yao vile vile inaitwa Ashurrat. Jingine katika majina yao wanaitwa Almuhakkima liinkarihim at-tahkim, wanaitwa muhakkima hawa mabwana makhawarij katika majina yao pia, kwa sababu ya kupinga ile at-tahkim. Pia katika majina yao wanaitwa al-mariqa liqauli an-nabii sallallahu alayhi wasallama yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Vile vile wanaitwa al-mariqa kwa kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam alipowaelezea na akawataja kwamba wao Khawarij watakuwa watatoka katika Uislamu kama vile unavyotoka mshale kutoka katika kiwindwa. Yaani ukipiga mshale katika kiwindo ukatoka kutoka upande wa pili, hawa vile vile katika Uislamu watakuwa wanatoka hivyo, na ndio wakaitwa al-mariqa. Pia wanachuoni wa ahli sunnati wal jamaa wanaelezea nash'atu hadhihi alfirqa, Kuanza mwanzo wa kundi hili, yani Khawarij. Wako baadhi ya ahlul ilmi wanaona wao kwamba kundi hili viashiria vyake mwanzo wake kulianza viashiria toka zama za Mtume alayhi salatu wassalam, yani makhawarij viashiria vyake vilianza toka zama za Mtume alayhi salatu wassalam kwa yule khawariji wa mwanzo ambaye alikuwa akiitwa Dhul Khuwaisira, ambaye alifanya itirad, alifanya upinzani kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wanachuoni baadhi yao au baadhi katika ahlul ilmi wakaona kwamba ukhawarij mwanzo wake vile viashiria vyake vilianza toka zama za Mtume alayhi salatu wassalam, na wakataja hadithi katika ushahidi wa hilo, katika hadithi iliyopokelewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, anasimulia Abi Sa'id, ba'atha Ali radhiyallahu anhu wa huwa bil Yaman, alituma Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na yeye akiwa katika miji ya Yaman, bidhahabatin fi turbatiha, alituma Ali bin Abi Talib dhahabu kwa Mtume alayhi salatu wassalam ikiwa katika udongo wake, yani bado haijapembuliwa. Ali bin Abi Talib akiwa Yaman akatuma dhahabu ikiwa katika udongo wake bado haijapembuliwa, katuma kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Faqasamaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina arba'ati nafar, Mtume alayhi salatu wassalam akaigawanya dhahabu ile baina ya watu wanne. Al-Aqra bin Habis Al-Handali, mtu wa kwanza huyo, wa Uyainatu ibn Badri Al-Fazari, wa Alqamah bin Ulatha Al-Amiri, thumma ahad bani Kilaba. Mtume alayhi salatu wassalam akaigawanya dhahabu ile kwa watu hao. Faghadhibat Quraish, Makuraish wakaghadhibika, wakachukia. Faqalu, na wakasema, atu'ti sanadida Najd, hivyo wawapa hawa mabwana wakubwa wa Najdi, watadauna, na unatuacha sisi. Kwa maana mgao huu umepita kwa mabwana wakubwa wa Najd na unatuacha sisi Makuraishi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, inni innama fa'altu dhalik liata'allafahum, hakika si vingine mimi nimefanya hivyo kuwapa hawa mabwana kwa ajili ya kuunganisha nyoyo zao. Fajaa rajul kathulihya, akaja bwana mmoja mwenye ndevu nyingi sana, mushrifu alwajnatain, ana ndevu nyingi lakini hizi wajna zake mbili zimetoka. Wajna ni hizi hapa, yani hii mifupa hapa imetoka hivi mbele. Ghairul ainain, macho yake mawili yamezama ndani. Bwana mmoja huyo akajitokeza, ana ndevu nyingi, mifupa hii imetoka namna hii, lakini pia macho yake mawili yamezama ndani. Nati iljabin, lakini pia yule bwana ili paji la uso imetoka, hii imetokeza, macho yameingia ndani, na hili limetoka. Wewe fikiria jitu la namna gani hilo jitu lenyewe lilivyo, unaweza ukatisha watoto wakatishika. Kaja kwa Mtume alayhi salatu wassalam mahluqur ras, hali ya kuwa Kichwa chake amenyoa kipara. Hebu tasawwar kwa sura hiyo, yani jitu namna hilo alafu kichwa ni kipara, yani hata ukiliona wadhani kabisa kwamba hili ni likorofi. Aje kwa Mtume alayhi salatu wassalam, faqala ittaqillaha ya Muhammad, amwambia Mtume alayhi salatu wassalam, mche Mola ewe Muhammad. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, faman yuti llaha in asaitu, ni nani atamcha Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mimi nitamuasi Allah? Ayamanuni ala ahli al-ardh, ananiamini mimi Allah kwa watu wa ardhi, watu walioko ardhini. Wala ta'manuni, wala ninyi mlioko ardhini msiniamini mimi. Kama mimi sijamcha Allah, ni nani atamcha Allah subhanahu wa ta'ala? Qal Abi Sa'id al-Khudri anasimulia, anasema thumma adbara ar-rajul, kisha yule bwana akaondoka. Kisha yule bwana na maneno yake magumu akaondoka. Fastadhana rajulun min alqaum, mtu mmoja katika wale watu walikuwepo kwa Mtume alayhi salatu wassalam akataka idhni fi qatlihi, katika kumuua yule bwana. Anaomba idhni kwa Mtume alayhi salatu wassalam amuue yule bwana. Annahu Khalid bin al-Walid. Katika baadhi ya alfadh zinasema kwamba aliyekaomba idhni alikuwa Khalid ibn al-Walid, na katika baadhi ya riwaya zinasema kwamba yule ambaye aliomba idhni ni Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, inna min dhidhi hadha qauman, akawa anamuelezea yule bwana kwamba hakika katika asli ya mtu huyu, katika kizazi cha mtu huyu kutakuja kutokea watu yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum, watakuwa wanasoma Qur'ani lakini haivuki ile mitulinga yao, koromeo lao. Wanasoma Qur'ani lakini haivuki hapo. Yaktuluna ahla alislam wayad'una ahla alawthan, watakuwa wao hao mabwana wanawaua Waislamu na wanawaacha watu wenye kuabudu masanamu, wenye kuabudu mizimu. Yamruquna min alislami kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya, na watakuwa wanatoka hawa katika Uislamu kama vile mshale unavyotoka katika kiwindwa. La in adraktuhum la aqtulannahum qatla 'adi. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema, na laiti kama nitawadiriki wao basi nitawaua wao uuaji wa Adi. Kwa hadithi hii baadhi ya ahlul ilm wakasema chanzo cha makhawarij, ishara ya hili potevu la makhawarij, kundi hili ilianza ishara yake, viashiria vyake toka zama za Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kutegemea hadithi hii. Lakini pia wako katika ahlul ilmi wanaona vingine, na miongoni mwa sifa zao mbaya ambazo kwa sifa hizo Mtume alayhi salatu wassalam kawasema vibaya kupitia sifa hizo, ni vile makhawarij hurimu min ma'rifati alhaq walihtida'i bih, wamenyimwa wao makhawarij katika suala la kuitambua haki Na kuongoka kupitia haki hiyo. Makhawarij wamenyimwa hilo kwa sababu wao wenyewe wana itikadi na wanaamini kuwa haya wanayoyafanya yako sawa. Kwa hivyo hata atokee nani awaambie nini, hawako tayari kuwafikiana naye wala hawamkubali, kwa sababu wanaona kwamba wao ndio wako sawa kuliko watu wengine. Hata ahlul ilmi wasimame waelezee pote hili kwa ushahidi na ahadithi, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam, ikhwa, kalizungumzia pote hili la makhawari katika ahadithi zisizopungua 20. Mtume alayhi salatu wassalam kazungumzia pote hili la makhawarij katika ahadithi kwa maneno yake, ahadithi zisizopungua 20. Lakini pamoja na hadithi hizi wao wanajiona sasa ziko katika sifa zao ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amewataja vibaya kupitia sifa hizo. Miongoni mwa sifa hizo ni kwamba wao wamenyimwa kuitambua haki na kuongoka kwa haki hiyo. Faqad rawa Muslim fi sahihi, amepokea al-Imam Muslim katika sahihi yake hadithi ya Sahal bin Hunayf, apokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yatihu qaumun qibala al-mashriq muhallaqatun ru'usihim, watakuwa wanatihu watu upande wa mashariki hali ya kuwa wamenyoa vichwa vyao vipara. Qala an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, yatihu qaumun qibala al-mashriq ay yadhhabuna 'an as-sawab wa an tariq al-haqq. Al-Imam an-Nawawi yasema hivi, maana ya maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam ni kwamba wao watakuwa wanakwenda pasi na sawabu, bali vile vile wanakwenda kinyume na njia ya haki. Ndiyo maana ya maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam. Wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa zao, allati ittasafu biha, ambazo wasifikana nazo kama tulivyotaja hadithi, kitaluhum ahli alislam, ni kule kuwapiga vita, kuwaua Waislamu. Na haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, tumetangulia kuyataja. Vile vile miongoni mwa ausafu zao inkaruhum ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa radduhum ma yaf'aluhu wa adamu ar-ridha, ni kumpinga Mtume alayhi salatu wassalam na kuyapinga yale anayoyafanya Mtume alayhi salatu wassalam na kutokuridhia bima qasama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa vile alivyogawa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa hadha dhahirun fi hadith Dhil Khuwaisira, na hili liko wazi katika hadithi ile tuliyoitaja ya Dhil Khuwaisira. Wa minha, na miongoni mwa sifa zao mbaya, takfiruhum lisahibi alkabira, kwa hawa makhawari wanawakufurisha watu wenye madhambi makubwa, kwa sababu makhawari yule murtakibu alkabira indahum kafir, mwenye kufanya dhambi kubwa kwa wao ni kafiri, wana itikadi hivi. Lakini pia katika sifa zao tarwi'uhum lilmuslimin, ni kuwaogopesha Waislamu. Faqad urifu alkhawarij bishiddati Walghilza, kwani wajulikana hawa mabwana makhawarij kwa wana shida na wana ghilza. Na hii ni kinyume na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama bainahum. Allah subhanahu wa ta'ala asema Muhammad ni mjumbe wa Allah na wale walio pamoja na Muhammad ashidda'u 'ala al-kuffar, wana shida kwa makafiri, ruhamaa bainahum, lakini ni wenye huruma baina yao. Hii ni kinyume na makhawarij. Makhawarij wao kwa Waislamu ndio wana shida, tutakuja kuona katika muhadhara huu. Kwa Waislamu wana shida, lakini kwa makafiri la, kwa sababu tuwaona sisi katika minasaba yao mingi waua Waislamu na waacha makafiri, kana kwamba vile hawa Waislamu ndio wanakufa na hawa makafiri ndio wana Uislamu. Kwa makhawariji iko hivyo. Lakini pia miongoni mwa auswafu zao, miongoni mwa sifa zao, istihlaluhum lidimai almuslimin, ni kule kujihalalishia kwao damu za Waislamu bighairi haqi, pasi na haki, limujarrad adami muwafaqatihim fi manhajihim, kwa mujarradi wa kutokuwaafiki wao katika mienendo yao na manhaji yao walionayo, basi wako tayari kuhalalisha damu yako. Yani wewe ukienda kinyume na wao, hata kwa kuwakanya tu, jamani, vitendo hivi haya mnayoyafanya si mambo ambayo Uislamu unaunga mkono, wala si mambo ambayo Uislamu unawafiki mambo hayo. Kwa kuwaambia hivyo au kutokuwafiki wao katika mambo yao wanayoyafanya, basi wako tayari kuhalalisha damu yako. Nasema wazi kabisa kwamba damu yako ni halali, na haya yako wazi katika jamii zetu tunazoishi nazo. Wewe ukiwa msemaji kwamba jamani, makhawariji hawako sawa kwa mienendo yao, manhaji zao, wako mbali na utaratibu wa Uislamu, ukiwaambia hivyo tu, basi wewe ni halali damu yako kwa wao. Mara ngapi watu wasikia wataji wa watu kwa aini yao, fulani halali damu yake, fulani halali damu yake, fulani halali damu yake, kwa sababu tu wamepewa nasaha, wakanasihiwa kwamba utaratibu mnaokwenda nao si utaratibu wa dini wala si utaratibu wa Uislamu. Kwa nasaha hiyo tu basi yawa halali damu yako kwao. Mara ngapi wameua ndugu zetu kwa dhulma, kwa dhulma hasa iliyo wazi. Yaani kuna baadhi ya matukio ukiyataja moyo waenda mbio. Mara ngapi wameua ahlus sunnati wal jamaa kwa dhulma? Bali hata ukiangalia kwa watawala wale makhalifa, Uthman bin Affan wamemuua kwa dhulma, Ali bin Abi Talib huyu wamemuua kwa dhulma, hawa hao makhawarij, kwa sababu ya kutokuwa wafiki yale wanaokwenda nayo. Ukiachilia huko mbali, urudini katika zama zetu, mara ngapi, matukio mangapi wamewaua ndugu zetu kwa dhulma, wenyewe wakawa na itikadi kwamba wanafanya dini. Sitowaambia hakuna dini yoyote mnayoifanya, bali mwaleta uchafuzi, uharibifu katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hiyo siyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala siyo manhaji ya Mtume alayhi salatu wassalam, bali vitendo mnavyovifanya mwatia doa Uislamu, kwa sababu wengi wasiofahamu, wengi ambao hawawezi kutofautisha baina ya Uislamu halisi Na baina ya vitendo mnavyovifanya watadhani kwamba hivyo mnavyofanya ninyi ndivyo Uislamu unavyotaka. Lakini alhamdulillah, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wengi hivi leo wanafahamu kwamba hawa makhawarij hawana chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na misimamo walionayo sio misimamo wala sio utaratibu wa dini ya Uislamu. Haya ni mawazo yao. Sasa ukiwaambia maneno haya, mara wasikia fulani kichwa yake halali. Sisi hatujali bwana, hatujali, tutakwambieni lililo sawa, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ndiye anatuambia la yamna'anna ahadakum rahabatu nnas an yaqula bihaqqin idha ra'ahu au shahida, wala asizuilike mmoja wenu, wala asizuilike mmoja wenu kuogopea watu, asizuilike kuisema haki pale anapoiona au pale anapoishuhudia. Kwa nini? Kwa sababu kusema haki hakukurubishi ajali ya mtu au ajali ya mtu, wala vile vile kusema haki hakuzuii riziki ya mtu. Riziki ya mtu iko pale pale, ajali ya mtu iko pale pale. Ni mamoja amesema haki, hajasema haki, ajali yake iko pale pale. Kwa hivyo sisi hatutarudi nyuma eti kwa sababu mwaleta vitisho, mwatishia watu, mkiambiwa mwasema kwamba fulani kichwa yake halali, fulani kichwa yake halali. Sisi hatutozuilika na kwa hilo kuto kuisema haki ilivyo, bali tunachokijua ni kuwa haya yanayofanywa na wao makhawarij ni mambo ambayo hata kwa mtu aliyekosa dini, hana dini kabisa, anaona kwamba hii sio sawa. Yule aliyekosa dini, hana muongozo wa dini aslan, lakini kwa vitendo vinavyofanywa na makhawarij anaona kwamba vitendo hivi si vya sawa, kwa sababu dini sahihi, maandiko sahihi au fikra sahihi inaendana na maandiko sahihi. Sasa hizi fikra gani mtuletea sisi? Mkawaua watu wasio na hatia pasi na haki, mkamwaga damu za Waislamu pasi na haki, mkalipua baadhi ya maeneo pasi na haki, mkafanya ya kuyafanya pasi na haki. Dini gani inaruhusu hilo? Kwa sisi tusema sarahatan kwamba vitendo vinavyofanywa na makhawarij sisi tuko mbali navyo, na Uislamu uko mbali na vitendo hivyo. Hayo ni mawazo yao, wala hakuna maandiko katika Uislamu yanaelezea vifanye vitendo hivyo, bali kinyume chake katika Uislamu kuna maandiko yanakanusha vitendo hivyo. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam, kiongozi wa Waislamu, nabii wa Waislamu, amezungumza zaidi ya mara 20 kukemea vitendo vinavyofanywa na Khawarij. Lakini maneno haya ukizungumza kwa wao wenyewe makhawarij, wanaona kana kwamba wawachochea. Lakini sisi twasema watawala wale walio na mamlaka juu yetu waangalie vizuri, wasimame vizuri kuhusiana na vitendo vya makhawarij, kwa sababu si vitendo vya Kiislamu na wala Uislamu hauridhii vitendo hivyo. Kwa hiyo ni jukumu lao kufuatilia kila wawezavyo ili kukomesha na kudhibiti hali hii. Kinyume na hivyo, ufisadi, uharibifu utakuwa mwingi sana katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni vile vile mwa sifa zao ni tarwi'u nnas, Wakitaluhum hatta an-nisaa was-sibyan, miongoni mwa sifa zao ni kuogopesha na kutishia watu, bali kuua watu, bali hata wanawake na watoto wadogo wanauliwa. Na ndiyo maana Ibn Kathir rahimahullah anasema katika Al-Bidaya wa Nihaya, akiwaelezea makhawarij, anasema fajalu yaktuluna an-nisa wasibyan, wakawa makhawariji wanawaua wanawake na watoto wadogo. Wayabquruna butuna al-hubla, bali wanatoboa na kuchana matumbo ya wanawake wajawazito. Wayafaluna af'alan lam yaf'alha ghayruhum, na wanafanya vitendo ambavyo havijapatapo kufanywa na wengineo. Hii ni sifa zao. Ukiangalia katika tarehe, ukiangalia katika nyenendo za hawa mabwana utashangaa. Yani wanafanya matendo kwa akili ya mtu wa kawaida hawezi kukubaliana matendo haya. Sembuse akili ya mtu wa dini haitokubali kabisa. Wa minha, na miongoni mwa auswafu zao, takfiruhum libaadhi kibari sahaba, wanawakufurisha baadhi ya wale masahaba wakubwa, mithlu Uthman wa Ali radhiyallahu anhu au anhuma, mfano kumkufurisha Uthman bin Affan au vile vile Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Wanawakufurisha, wanaona wao ni makafiri kwa misimamo yao. Sasa kitu cha ajabu mimi najiuliza, hawa mabwana dini yao wanachukua wapi? Kwa sababu ukiangalia wale ambao wao wanawakufurisha kama makhalifa hawa, makhalifa hawa ni miongoni wa wale al-ashara al-mubashirina bil janna, ni miongoni mwa wale 10 ambao wamebashiriwa pepo, alafu wanawakufurisha. Kitu cha kushangaza, dini ya hao wanachukua wapi? Ikiwa mtu amebashiriwa pepo na Mtume alayhi salatu wassalam kabashiriwa pepo kwa njia ya wahai, wewe unamkufurisha kwa maana anaenda wapi? Twende hivyo hivyo kwa akili akili. Ikiwa wewe unamkufurisha kwamba huyu ni kafir, maana yake mafikio yake ni motoni. Lakini huoni kwamba maneno yako hayo unapingana na maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ambaye amewabashiria mabwana hawa pepo? Huoni kwamba unaenda kinyume? Ndio maana tushangaa sisi, hawa makhawariji dini yao wanachukua wapi? Vile vile katika auswafu zao mbaya, inkaruhum at-tahkim, ni kule kupinga kwao tukio la kuhukumiana kama ilivyotokea baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, suala liko hivi, sisi twasema maneno haya dinan, twasema maneno haya hali ya kuwa twafanya dini, na wala katika maneno haya hatukusudii kumridhisha fulani na allani, kwa sababu Kuridhia na kutoridhia halina natija kwetu. Twafanya, twasema maneno haya hali ya kuwa twataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Vile ambavyo maandiko ya kisheria yameeleza kuhusiana na makhawarij, tutaeleza hivyo. Bali sisi twapata simanzi katika nyoyo zetu kuona baadhi ya wale ambao wanajinasibisha na Uislamu wakaja kufanya matendo yasiyokuwa ya Kiislamu. Bali ziko fatawa za ahlul ilm, ziko fatawa za wanachuoni katika kuwazungumzia makhawarij. Mfano wa fatawa au maneno ni yale maneno yaliyozungumzwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema Sheikhul Islam, inma amara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min as-sabr ala jawri al-a'imma, hakika katika yale mambo ambayo ameyaamrisha Mtume alayhi salatu wassalam katika kusubiri juu ya dhulma ya viongozi, wa tarki qitalihim wal khuruji alayhim, na kuacha katika mambo aliyoamrisha Mtume alayhi salatu wassalam kuacha kuwapiga vita viongozi na kuacha kutoka chini ya twaa yao, kuacha kutoka katika twaa yao, huwa aslahu al-umur lilibadi, hilo ni jambo lenye maslahi mno kwa waja, fil maashi wal maadi, katika maisha yao ya dunia na akhira yao. Wa anna man khalafa dhalika mutaammidan au mukhtian, na hakika mwenye kukhalifu hizi amri za Mtume alayhi salatu wassalam ni mamoja amekhalifu kwa makusudi au amekhalifu hali ya kuwa kakosea, lam yuslih bifi'lihi salah bal fasad, bali hatakuwa ametengenekewa kwa kitendo chake hicho cha kukhalifu amri ya Mtume alayhi salatu wassalam, bali itakuwa amefanya ufisadi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aeleza amri ya Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na suala la kuwasubiria viongozi, kuwafanyia subira viongozi watawala juu ya dhulma yao waifanyayo. Amri hizi ni amri ambazo kwa mwenye kuzifuata atakuwa anapata maslahi, ametengenekewa katika maisha yake ya dunia na akhira yake. Na atakayekhalifu hizi amri, akenda kinyume na hizi amri, basi afahamu kwamba ameleta ufisadi, ameleta uharibifu. Vile vile al-Imam Ibn Abi al-Izzi al-Hanafi rahimahullah akazungumza mfano wa maneno haya katika sharhu ya al-Aqidatu at-Tahawiyya, anasema wa amma luzumu ta'atihim, amma suala la kulazimiana na kuwatii viongozi watawala, wa injaru, hata kama itakuwa wamefanya dhulma, faliannahu yatarattabu ala alkhuruj, kwani hakika mambo yalivyo inafungamana na suala la kutoka katika toa yao, min almafasid adhaf, yanafungamana na mafsada mengi sana. Ma yahsul min jawrihim, kuliko yale ambayo yanapatikana katika dhulma zao. Bal fi sabri ala jawrihim takfir sayiat, bali katika kusubiri, katika kuwasubiria watawala juu ya dhulma yao kuna kusamehewa makosa, wa mudha'afatul ujur, lakini pia kuna kuzidishiwa ujira, kuongezewa ujira. Fa inna Allaha ma sallatahum alaina, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala hajawasalitisha hao watawala juu yetu illa lifasadi a'malina, isipokuwa ni kwa sababu ya uharibifu wa matendo yetu. Wal jazaa'u min jinsi al-amal, na malipo watu wanalipwa kutokana na matendo yao yalivyo. Wal jazaa'u min jinsi al-amal, na malipo ni kutokana na jinsi ya amal. Haya ni maneno ya wanachuoni kuhusiana na suala zima la kuwasubiria, kuwafanyia subira watawala. Vile vile al-Imam Ibn al-Qayyim anazungumza kuhusiana na suala zima la vitendo vinavyofanywa na makhawarij katika kuwapinga watawala na kutoka katika toa yao. Anasema al-inkaru ala al-muluk bil khuruj alayhim asasu kulli sharrin wa fitnatin, kuwapinga watawala bil khuruj alayhim, kwa kutoka katika toa yao, asasu kulli sharrin wa fitna, huo ndiyo msingi wa kila shari na kila fitna, ila akhiri dahr, mpaka mwisho wa zama. Yani suala la watu kutoka katika toa ya viongozi au watawala, hilo suala ndiyo msingi wa kila shari na kila fitna. Ndugu zanguni, ni mara ngapi makhawarij wanatoka katika toa ya viongozi kwa sababu ambazo mara nyingine si sababu za msingi, wameamua kufanya fujo tu. Mara nyingine si sababu ya msingi, wameamua kufanya fujo na vurugu. Kiongozi aamrisha hili, wao maadamu kiongozi si Muislamu, ni kafiri, basi hawako tayari kumtii, hata kama jambo hilo si katika maasi, hata kama jambo hilo si katika maasi, basi wako tayari kwenda kinyume na kiongozi maadamu tu kiongozi sio Muislamu. Mara nyingine kiongozi aamrisha msaragambo hapa, jamani, watu wachimbe mtaro wa kupitisha maji machafu kuelekea huku, na ni jambo ambalo lina manufaa kwenu. Wakajitokeza watu wakapinga, hawako tayari. Lakini likifanywa hilo, wao ndio wa kwanza kulitumia hilo. Hii siyo sawa. Kiongozi maadamu aamrishi maasi, ni wajibu kwetu kumtii kiongozi huyo na kumfuata kiongozi huyo kwa lile analoamrisha. Ama akiamrisha maasi, hilo ni jambo jingine, lakini angali bado kiongozi anachoamrisha sio katika maasi, basi ni wajibu kiongozi huyo kumtii. Kinyume kabisa na vitendo vya makhawarij hivi leo. Wajiuliza, hivyo hawa watu waliingia porini wakabeba silaha kwa lipi? Wanatafuta dola. Hivyo ninyi mmekalifishwa kutafuta dola katika ardhi hii? Yani suala la ninyi kutafuta dola ni taklifu kwenu, mpaka iwe Hamko tayari kumtii kiongozi eti kwa sababu mtafuta dola. Suala la ninyi kutafuta dola ni taklifu kwenu, au wajibu wenu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii? Ndugu zanguni, haya yote ukija ukifikiria utagundua kwamba makhawariji kwa mienendo walionayo na maukifu zao hawako katika Uislamu kwa lolote, na wala Uislamu hauamrishi hayo, bali hizi ni vurugu na ni fujo ambazo hazina malengo ya kutetea Uislamu, bali ukiangalia kwa jicho la mbali utahisi kana kwamba mabwana hawa wametumwa vile. Kwa hivi vitendo wanavyofanya, ukiangalia kwa jicho la mbali utahisi kana kwamba mabwana hawa wametumwa kuudidimiza Uislamu, kwa sababu kama nilivyosema, wengi wa wale ambao hawatambui, hawafahamu, wanaweza wakadhani kwamba matendo haya yanayofanywa na makhawari ni matendo yanaruhusiwa na Uislamu. Kumbe matendo haya si lolote, si chochote katika Uislamu wetu. Uislamu uko mbali na matendo haya. Mpaka hapa mimi nimuombe ustadhi mtie nanga. Naam, kama kuna maswali baada ya dakika 3, 4, 5 tuulizane maswali. Barakallahu fikum. Naam, tuingie sehemu ya pili, sehemu ya maswali. Anauliza, je, ni sawa kutoa maana ya ukhawari kwa kusema makhawariji ni wale wenye kumkufurisha asiyeswali au anayeacha swala? Je, ni sawa kutoa maana ya ukhawarij kwa kusema kuwa khawarij ni wale wenye kumkufurisha asiyeswali au mwenye kuacha swala? Sio sawa. Yaani ukitoa taarifu hii au maelezo haya kuwa khawarij ni yule mwenye kumkufurisha mwenye kuacha swala au akamkufurisha asiyeswali, maelezo haya sio sahihi, kwa sababu suala la tariku swala kuwa kafir ni suala na dalili. Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyesema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ahdi iliyoko baina yetu na baina ya kufar ni swala, na mwenye kuacha swala amekufuru. Kwa hivyo mwenye aliyemkufurisha tariku swala sio kharij, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo wewe ukiegemeza kwamba mwenye kumkufurisha anayeacha swala au asiye swali ni kharij anayekufurisha, hii sio sawa, kwa sababu suala ya tariku swala tusoma katika vitabu vya fiqh sisi, tusoma katika kutubu kuwa tariku swala pamoja na ikhtilafu iliyoko. Wako ahlul ilm wanaona tariku swala ni kafir, na wako wanaona kwamba tariku swala sio kafir. Kwa hivyo kuegemeza suala hili kwa makhawariji sio sawa ukatoa taarifa hiyo. Wallahu a'lam. Anasema makhawariji wanaamini hatua za kusimamisha dola kuwa ni da'wa, kisha hijra, kisha kurudi na kukomboa miji. Wakimwangalia Mtume alayhi salatu wassalam alipofanya, yani alianza na da'wa, kisha akahamia Madina, kisha akakomboa mji wa Maka. Vipi hoja hii kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alianza da'wa Makka, akahamia Madina, Kisha baada ya hapo akaja kuikomboa Makka. Na wao pia wanaleta hoja hii, kwa maana da'wa alafu hijra kisha kuikomboa miji. Je, hoja hii ni sahihi? Tunasema hoja hii sio sahihi, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam da'wa yake ilikuwa ni kwa njia ya wahi. Da'wa ya Mtume alayhi salatu wassalam alilingania kwa ilmu, kwa wahi, na da'wa ya makhawarij yalinganiwa pasi ilmu, pasi wahi. Bali hata ukiangalia haya maelezo yanayotolewa hapa sio sahihi pia. Makhawarij hawa tunaowajua sisi hawa, wao ni kupingana na watawala kila uchao. Fikira zao wao ni kuingia porini, hakuna cha dawa kwa wao, hakuna kulingania, bali ni kuua tu pasi na hatia. Hakuna dawa ya sampuli hii. Mtume alayhi salatu wassalam alilingania akiwa Maka, alafu kisha akahama akaenda Madina kufanya dawa, akakubalika, ndiyo akaja kukomboa mji wa Maka. Makhawariji hawako hivyo, wao ni kital kital na wao. Kwa hivyo hoja hii sio sahihi kusema kwamba wanamwangalia Mtume alayhi salatu wassalam vile alivyofanya, sio kweli. Dawa iko wapi kwa wao? Bali tuwaona sisi ni kuua tu, kufanya ufisadi katika ardhi, kufanya uharibifu katika ardhi, ndio tuwaona kwa wao. Dawa iko wapi kwa wao? Kwa hivyo hoja hii sio sahihi. Haya ni maneno yao. Katika muhadhara wako, swali jingine, katika muhadhara wako umeonyesha kuwa Khawarij wamenyimwa kuitambua haki na kuongoka kwa haki hiyo, lakini tunaona vijana wengi waliolelewa kwenye dawa ya ukhawarij, waliolelewa katika dawa ya ukhawarij, ndio hawa Allah amewaongoza, wapo kwenye manhaji sahihi. Hili vipi, likoje? Huu ni ushahidi wa kuwa hawa makhawariji hawa walileleka katika ukhawarij, lakini ilikuwa hawajitambui, hawana dawa katika ukhawarij, kwa sababu aliyeleleka katika ukhawarij akaota mizizi katika ukhawarij, wao siku zote kama anavyosema Mtume alayhi salatu wassalam, wamenyimwa wao kuiona haki na wamenyimwa wao kuongoka katika haki hiyo. Kwa hivyo ukiona kijana anang'atuka hapa, alikuwa na fikira fikira, lakini hajaleleka katika ukhawarij hasa. Huenda alikuwa na fikira fikira, alipopata dawa ya haki akaelekea katika dawa ya haki. Na hili lipo, vijana wengi humu walikuwa na afkari, fikira za ukhawarij, fikira, lakini si kwamba wameleleka, kwa maana hawakuwa wale makhawariji kuhu kabisa. Walileleka katika hilo, walikuwa na fikira hizo, lakini baada ya dawa wakatambua, wakasikia, wakaamua kubadilika, lakini kwa hakika hawakuleleka wakakomaa katika ukhawariji wao. Hoja ya kuwa makhawariji hawana shida kwa makafiri inaonyesha sio makhawariji hawa wa kwetu, maana akina Abu Ismaili walikuwa wanawaongelea vibaya makafiri na kuwafanyia ugumu, wamewaua watu. Sisi tulichokisema katika hadithi, yaktuluna ahla alislam wa yad'una ahla alawthan, makhawariji wao katika sifa zao wanawaua Waislamu na wanawaacha wale wenye kuabudu mizimu. Sasa mbona kila tukiangalia katika dawa ya kina Abu Ismaili hao wanaowasema, mbona makhawariji hawa tuona wao Waislamu? Si yale yale aliyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Ugumu wa maneno na ugumu wa vitendo, kuwaua Waislamu na kuwasema vibaya makafiri, Hili si tatizo, bali twaona sisi kuwaua Waislamu ndio kumekithiri kwao. Kwani ninyi hamkumbuki katika dawa hii kwamba kuna ndugu zetu wamepoteza roho zao kwa makhawariji hawa hawa ambao nyinyi mwataja leo? Yani hawa hawa ambao mwataja muandika hapa majina yao, hawa hawa katika dawa yao wamepoteza roho za baadhi ya ndugu zetu Ahlus Sunna, masalafi wenzetu, kwa kuwaua hasa, kuwapiga mabomu na mfano wao, hawa mnaowataja. Lakini iko wapi ilikonukuliwa kwamba hawa wameua makafiri? Wapi? Sasa haya yanathibiti maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, yaktuluna ahla alislam wa yad'una ahla al-awthan. Wallahu a'lam. Je, yafaa kusikiliza Qur'ani, kisomo cha Qur'ani kwa khawarij au asiyekuwa khawarij lakini siyo salafi? Kusikiliza Qur'ani au kisomo cha Qur'ani kwa khariji au asiyekuwa khariji lakini siyo salafi. Katika mambo ya kuchungwa ndugu zanguni ni suala hili, suala la watu kusikiliza Qur'ani au kuchukua ilmu ya namna yoyote ile kwa asiyekuwa salafi, kwa sababu hawa hawaaminiki kutokana na fitna. Yampasa hasa salafi awe kisomo chake, usikilizaji wake, anasikiliza wanachuoni wa kisalafi au wasomi wa kisalafi, hiyo ndiyo sahihi. Ama ikiwa kila mtu amsikiliza, mara nyingine hilo la kusikiliza kila mtu pia likakuvutia moyo wako, ukampenda hata hisbi asiyokuwa salafi, kwa sababu wapenda kisomo chake, kiraa chake, wapenda wewe. Bali akisemwa vibaya na masalafi, wewe ukaumia katika moyo kwa sababu wampenda. Kwa hivyo jambo hili watu wachunge sana, wachunge wapi wanachukua ilmu zao. Ilmu ni dini bwana, si kwa kila mmoja achukuliwa. Watu wachukue ilmu zao, wasikilize viraa vyao kwa watu walionyooka masalafi. Wallahu a'lam. Swali hili ni na kariri, anauliza je, maibadhi ni katika makhawariji? Naam, maibadhi ni katika makhawariji. Anasema je, tukiona kuna hao makhawariji, tukiona kuna hao makhawariji katika nyumba zetu na mitaa yetu, je, tufanyeje au tufanye nini? Ukishaona kwamba kuna khawarij katika nyumba zenu au katika mitaa yenu, ni jukumu lako kuripoti katika vyombo husika, na hapo utakuwa umesaidia. Sisi hatuleani katika dini, ni jukumu lako ukigundua kwamba nyumbani kwenu au mtaani kwenu kuna makhawarij, ni jukumu lako, tena ni wajibu kwako upeleke taarifa katika vyombo husika, na hapo utakuwa umefanya uadilifu na usawa. Wallahu a'lam. Anasema je, ni ipi hukumu ya aliyetuhumiwa jambo la ukhawarij kwa kauli zake mwenyewe katika membari kwa kuwatukana watawala na viongozi, kisha alipojisafisha kutokana na hilo kwa kuweka clips zake za wasemaji, kuweka clips zake za kuwasema vizuri watawala, je, hii ndiyo kutaraja kwake? Yani alikuwa anawasema vibaya watawala katika membar, watukana, kisha akawa anawasema vizuri, anawasema vizuri watawala. Hii ndiyo tarajiu yake. Hii ni sehemu katika tarajiu, lakini Ilikuwa ni wajibu kwake atubie kwa kosa alilofanya, sio kugeuka juu kwa juu. Ukijiona umekosea, kila kosa nataka tauba, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa yake, kisha ndiyo atengeneze njia. Ama suala wewe siku zote tulikuwa tukujua wewe kwamba ni katika wao makhawarij, alafu leo tukuona umegeuka ghafla tu, hakuna tarajiu yako, hakuna tauba yako, ghafla wageuka juu kwa juu. Tukwambia a, kwanza utakiwa utengeneze ulipoharibu, urudi kwa Mola wako, ukiri makosa yako, hapo itakuwa umefanya sawa. Ama suala kugeuka juu kwa juu, wallahu aalam, itakuwa apiga tikchaka ya juu kwa juu, kwa maana amefika mahala akaona hali ni ngumu, akaanza kuwasifia. Yeye anatakiwa kwanza afanye taraju, atubie kwa Mola wake makosa aliyoyafanya, kisha baada ya hapo atengeneze hali zake, itakuwa yuko sawa. Lakini sio juu kwa juu, ukamaliza juu kwa juu, haiwezekani. Ubainishe, nilikuwa na njia hii na kuanzia leo nimeachana nayo, niko hivi. Hiyo ndio sawa. Anasema naomba kufahamu hukumu ya kunyoa kipara, maana tumeona kuwa ni katika sifa walizonazo makhawarij. Kunyoa kipara ni sahihi, yani usihofie kunyoa kipara kwa sababu ya hadithi hizi, baadhi ya hadithi tulizozitaja, tukaambiwa kwamba wewe ni katika kharij. La, kunyoa kipara ni unyoaji sahihi, kwani Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yake ndio akatuamrisha hivi, akatuambia hivi, ukitaka kunyoa basi unyoe zote au upunguze. Lakini tofauti iko hivi, si kila mwenye kunyoa kipara ni khawarij, bali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akiwa anaelezea makhawarij anasema wanatofautiana makhawarij wasfu wao kulingana na zama wanazoishi. Wale wakati wa Ali bin Abi Talib walikuwa wananyoa hivyo, ikawa ni sifa yao, bali leo kuna makhawarij hawanyoi hivyo, bali haitokuwa eti kutokunyoa hivyo kwa maana sio katika makhawarij, watabakia bado ni makhawarij. Kwa hivyo huu sio wasfu maalum kwa wao, inawezekana akasifiwa na sifa hii na nyingineyo. Kwa hivyo unyoaji wa kipara ni unyoaji sahihi na usihofie kunyoa hivyo, wallahu a'lam. Anasema, je, ni sawa Waislamu kugomea kuhesabiwa sensa kama walivyofanya mgomo baadhi yao mwaka 2012? Sio sawa, sio sawa Waislamu kugomea kuhesabiwa sensa, si sawa. Na hawa ni wanaharakati zaidi. Sasa wewe wagomea sensa, nini maana yake? Yaani wewe hutaki kuhesabiwa, nini maana yake? Haya yote ni mambo ya wanaharakati. Wanaharakati ni wanahamasisha watu, na mara nyingine sio hilo tu, wakaamrisha vitu vya ajabu. Anza kuambia bwana, jambo hili ili tuondokane nalo tufunge siku tatu, na Waislamu wanafunga, wanafungishwa Waislamu humu mambo ya ajabu kabisa. Sasa kama suala la kugoma kuhesabiwa sensa ina mantiki gani sasa? Kwa hivyo sio sawa Muislamu kugoma kuhesabiwa sensa, sio sawa, na huu ni uwanaharakati, wala si katika manhaji yetu. Je, Tanzania kuna makhawariji? Ndiyo, ndiyo, Tanzania kuna makhawariji tele. Naomba ututajie Tuwajue mfano wao. Sisi tumetaja maelezo mwanzo, taarifu kuhusiana na makhawarij, maelezo kuhusiana na makhawarij. Kwa hivyo nitakutajia fulani na fulani na fulani. Nikitaja hivi haitotosha kwa sababu atakuja kutokea fulani mwingine, alafu baadaye utakuja kuniambia siku ile hakutaja. Wewe chukua sifa ambazo tumezitaja, taarifu tuliyoitaja, alafu uitobiki kwa mtu. Ikiwa anayo, jua kwamba huyu ni katika khariji, na kama hana basi katika wao. Kwa sababu leo nikikutajia ni fulani, ni fulani, ni fulani, zama zaenda. Kuna wakati huyo fulani na fulani atakufa, atakuja mwingine na mwingine. Je, utawahitaji nao hali ya kuwa ni katika wao? Kwa hivyo chukua yale maelezo alafu uwaangalie watu, maelezo yale yanatabiki kwao. Ikiwa hivyo ndivyo na zile sifa, basi jua kwamba huyu ni katika kharij, wala si lazima kumtaja fulani na fulani. Lakini Tanzania wapo ndio hawa wanafanya matukio. Si mwasikia huko kusini wafanya matukio huko? Ni nani wale? Matukio ya ajabu, wakaenda wakalipua miji, wakaua watu, wakavunja maduka ya watu, wakaiba. Yaani wenyewe pia ni vibaka wa namna fulani, hawana ustaarabu. Huko kusini mnakosikia huko wamevamia miji, wakachoma majumba ya watu, wakaua watu, lakini pia wakafungua maduka wakaiba. Walikuwa wanaiba pesa, vocha, vyakula. Sasa hii dini ya namna gani? Kwa hivyo Tanzania wapo, ndio wapo. Sitosema ni jukumu la watawala kupambana na watu hao, kwa sababu wanatia doa kubwa sana katika jamii. Wallahu a'lam. Anasema makhawariji hutumia aya za Qur'ani na hadithi kueneza shubha zao. Samahani, unaweza kutuelezea baadhi ya aya? Ni kweli makhawariji wanatumia shubha hizo za aya na hadithi katika kueneza shubha zao. Ni kweli. Miongoni mwa aya, faman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Basi hapo sasa kila mtu ataingia hapo. Kwa hivyo kweli, lakini ifahamike kwamba hizi aya wanazozisoma hawana ilmu nazo. Ukiangalia tafsiri za ahlul ilm katika aya hizi si kama wanavyosema wao. Wanachuoni wanasema vingine na wao wanasema vingine. Kwa hivyo hizi ni shubha kama ulivyoandika wewe, yani wanatia shubha kwa watu ili kueneza mambo yao. Vipi kuhusu harakati za uamsho? Harakati za uamsho ni katika ukhawariji? Swali, hawa wanatoka katika toa ya kiongozi hawatoki? Naam. Wauliza nini sasa? Ikiwa jawabu ndio. Si tumetoa taarifa bwana, wewe warudishe watu katika kipimo chako. Khariji ni kila yule ambaye anatoka katika toa ya kiongozi, au anatoka hawatoki, usiwe na wasiwasi. Akasema ni vipi kuhusu Muhammad Bachu anayetetea harakati za hao uamsho? Anaweza akatetea wakati hajui, lakini ikiwa anajua basi yeye ni katika wao. Ikiwa anatetea wakati hawajui, hilo ni jambo jingine, lakini ikiwa anajua basi yeye ni katika wao, hakuna wasiwasi, kwa sababu liko wazi. Uamsho hawa ni wanaharakati, lakini kwa mlengo huo huo ukhawarij, kwa sababu wao wanatoka katika toa ya viongozi.
Na ndio maana mara nyingine viongozi wakapambana nao watawala, wakaweka ndani huko, wengine wakatoka wakazidi kusema vibaya, wengine wakatoka wakafyata mikia yao, lakini hawa ni katika wale wale. Ondoa wasiwasi, wallahu a'lam. Iko maswali mengine yanajikariri sana hapa na hatuwezi kuyajibu yote kwa wakati huu. Ndugu yangu ananiambia hapa muda huu tufanye maandalizi kwa ajili ya sala. Wallahu a'la wa a'lam. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika.